Kusema Simba Sports Club ilikuwa ina mchezo leo wa kirafiki na nafikiri mchezo umekwisha kumalizika. Baraka, hebu tuambie matokeo ya mchezo huo wa kirafiki ambapo Simba waliingia dimbani leo mpaka dakika 90 ilikuwaje?
Yeah.
Maana jana kwenye pre-season ya Azam mambo yalikuwa si mambo huko. Hebu tuambie Simba nako wameweza kumaliza dakika 90 salama?
Yeah, kwa michezo miwili ambayo wamecheza na timu moja tu ambayo ni timu ambayo inaitwa Turan PFK, ambao mchezo wa kwanza ulichezwa majira ya saa 5 kamili ya asubuhi na ukamalizika kwa Simba kutoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-0.
Ndio. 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 2-0.
Yes, lakini mchezo mwingine umechezwa saa 12 jioni ambao pia uliwakutanisha Simba na hao hao Turan, na matokeo ni kwamba Turan sasa wameshinda mchezo wa pili kwa goli 1-0, mchezo ambao umetoka kumalizika hivi punde.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia ni namna ambavyo Simba wamejaribu kuweza kuzungumza na Turan kuhakikisha kwamba kuelekea mwishoni mwa hii pre-season yao wanapata nafasi ya kuweza kutesti mitambo yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafahamu kocha hakuwa na kikosi kwa muda kwenye alienda kule Brazil kwa ajili ya kuweza kumalizia course ambayo itamfanya aweze kukidhi vigezo vya kuendelea kuwa kwenye benchi la ufundi kwenye michuano ya kimataifa kutokana na kanuni ambazo zimewekwa kwamba lazima aweze kurenew ama kurefresh
Ndio. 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 Ndio.
leseni yake. Ndio kitu ambacho alienda kukifanya na amerejea siku mbili zilizopita na amekaa na kikosi. Nadhani kikosi kilikuwa na kocha wa viungo na makocha wengine. Kwa hiyo amepata maelekezo na kuweza kuanzisha michezo ya kirafiki kabla ya kurudi kwenye Simba Day ambapo atacheza na timu kutoka Zambia, Dynamo, Power Dynamo.
Ndio.
Lakini mara baada ya hapo tu ataelekea katika michuano ya tunasema ya ngao ya hisani kule Tanga ataenda na vitu kama hivyo. Baada ya hapo ataingia kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ambapo tunafahamu wao wanaanzia katika hatua ya raundi ya pili. Kwa hiyo watakuwa na kazi kubwa sana hasa kwenye mazingira haya. Sasa kwa namna ambavyo wametesti mitambo, ni mchezo wa tatu of course leo.
Ndio.
Mchezo mwingine walicheza mchezo wa mwanzo waliweza kutoka sare ya goli 1-1.
Moja kwa moja, ndio.
Yes, lakini huu ni mchezo wa pili na wa tatu kwa siku ya leo, na tumeona vikosi tofauti, kwa maana kikosi ambacho kimecheza asubuhi sio kile ambacho kimecheza jioni, na pia hata kwa Turan vile vile nadhani makocha walikubaliana kwamba waweze kugawa vikosi ili kuweza kuhakikisha kila mchezaji ambaye yupo kwenye kambi aweze kupata nafasi ya kuweza kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwa kupima nguvu, manake kikosi cha kwanza ambacho kilianza nadhani kilikuwa na nguvu zaidi cha Simba kuliko cha Thoran,
Ndio.
cha Turan.
Ndio.
Lakini baadaye kikosi cha pili cha Turan kikawa na nguvu kuliko kikosi cha pili cha Simba.
Ndio.
Hapa nadhani ni walimu wanajaribu kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza wakatafuta first 11, lakini pia kutafuta nani ambaye ana fit kwenye eneo gani na kuweza kuona. Lakini kwa jicho la kawaida unaweza kuangalia of course kwa michezo yote mitatu ambayo Simba amecheza, nadhani Kibu Denis ameendelea kuwa kama kinara.
Ndio. Ndio kabisa kabisa.
Ameonyesha uwezo mkubwa hasa kwa sababu pia, lakini pia pamoja na kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini kuna ile tunasema ile spirit ambayo yuko nayo, nadhani ana confidence kubwa sana ya kutosha ambayo nadhani inaweza kama ataenda nayo hivi, Kibu Denis anaweza kushangaza watu na kaleta mambo makubwa tofauti na vile ambavyo pengine watu walikuwa wanamuona mwanzo wakati anatoka Mbeya City na kwenda Simba Sports.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio, ndio.
Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kupata experience na kuweza kujiamini zaidi, na kwa sababu kifiziki nadhani umbo linambeba, lakini pia hata kimo chake ambacho yuko nacho, ni mwenye nguvu, ana spidi, akili anachobaki, pia ana uwezo wa kucontrol mpira vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani sasa kinaweza kikawa na faida kubwa sana kwa Simba kuwa na mtu kama huyo. Nadhani mara nyingi mimi wanapenda kumfananisha na mtu kama Didier Drogba kwa namna ambavyo manguvu anavyokuwa nayo, lakini pia namna ambavyo anatumia nafasi ambazo anazipata kuweza kuisaidia timu kutumia tunasema ule uwezo ambao uko nao kwa kiumbo, lakini pia tunasema ujuzi wake ambao yuko nao na nafasi ambayo anacheza.
Ndio.
Pengine kama angekuwa anacheza nafasi kama ya top striker tungesema ni typical Didier Drogba, si ndio? Lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye huwa mara nyingi anatokea pembeni na amekuwa na faida kubwa sana pale kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye michezo hii mitatu tumemshuhudia akifanya vizuri. Lakini pia wachezaji wengine, maigizo mapya mengine tumeona namna ambavyo wanaweza kuonesha uwezo kwa clip chache ambazo tunaona, kwa sababu mara nyingi Hivi vitu kama hivi kwenye pre-season hatuwezi kuona sana, lakini ukiamua kufuatilia kama sisi wadau wa soka tunaweza kupata, kwa sababu pia hata katika Simba app huwa tunaona kuna live wanaziweka na kuweza kutufanya sisi tunaofuatilia tuweze kuona sasa nini ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kilichobaki ni kwamba nadhani mwalimu anajaribu kuangalia namna ambavyo anaweza akaweka falsafa yake na kwa maigizo mapya ambayo yameingia kuingia kwenye mfumo wake na kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa ni strong kutokana na mashindano ambayo wanakwenda kushiriki kwa msimu ujao.
Ndio. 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 Swadakta. Swadakta. Na tumalizie huko huko Uturuki, nikustopishe kidogo nisikurudishe tena huko Bongo. Bwana, walikuwa wanasema kuna msemo ambao unapenda kuutumia, unasema ogopa teknolojia na nini?
Na Mungu teknolojia.
Ndio. Bwana, ndio.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Naam. Bwana, wiki kama mbili zilizopita tumemsikia hapa meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Sports Club akisema kwamba jezi nambari 20 haitavaliwa na itastaafishwa na itawekwa kwenye makabati yale ya Simba Sports Club pale kwa ajili ya kuenzi mchango mkubwa na heshima ambayo Jonas Mkude aliiwekea klabu hiyo ya Simba Sports Club.
Yeah.
Lakini leo nimeiona, mimi sidhani kama na wewe umeiona hiyo. Che Malone Fondoh ametilia jezi nambari 20 mgongoni.
Yeah. Namba 20.
Hii ikoje? Hii imekakaaje?
Yeah.
Jezi ambayo ilizungumzwa na mtu mwenye mamlaka ya kuzungumzia timu kwamba jezi hii itastaafishwa, haitavaliwa na mtu yoyote.
Yeah.
Lakini leo tumemwona beki Che Fondoh Malone kutoka Kameruni ameitinga jezi nambari 20.
Sio dhambi, lakini kwa sababu tulipewa taarifa na wao, nadhani wakati wanamkabidhi jezi namba 20 hawajatuambia kitu gani kimetokea, kama ni namba 20 B au ni A.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo inawezekana kuna A na B na C kwenye hizo namba, lakini kwa namna ambavyo sakata la Mkude lilikuwa naenda, nadhani mwanzo tushazungumza sana kuhusiana na hii swala kwamba Mkude kwa ukubwa wake aliokuwa nao aliachwa katika mazingira ambayo wadau wa soka hawakuelewa, sio?
Ndio. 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 Tatanishi.
Kwamba mtu kama huyu lazima mtengenezee mazingira fulani. Ni utamaduni japo sio sheria, lakini ni utamaduni wa kawaida tu kwa mtu ambaye ni mwanafamilia.
Ndio.
Unataka kumtengenezea mazingira fulani ambayo unampa nafasi ya kumheshimisha katika kumuondoa. Waliomuondoa kwenye mitandao, kwenye peji zao official, yes of course, lakini iliishia tu katika ile thanks pamoja na wengine.
Ndio.
Ikaja minong'ono mingi sana ya watu wengi wakasema hawajamtendea haki na vitu kama hivyo. Simba ni binadamu, wakagundua kwamba yes, tulikosea sehemu, wacha tumpe heshima yake. Lakini nadhani kuna kitumbua kiliingia mchanga, maana baada ya Mkude kabla ya sherehe yenyewe kufanyiwa, nadhani Simba alitarget sana kwenye Simba Day kuweza kumpa nafasi ya kumwaga, lakini akapata timu katikati kabla ya Simba Day haijafika, si ndio? Akatangazwa, na bahati mbaya sana ni kwamba timu alopata ni mahasimu wa Simba Sports.
Ndio.
Yaani ingekuwa ni timu nyingine kama Azam kama nini, nadhani sherehe ingekuwa bado inapangwa tu.
Ndio kabisa.
Lakini kwa sababu ni Dar es Salaam Africans, ni watani wa jadi hawa, haiwezekani hiyo kufanyika hivyo. Kwa hiyo imeshindikana. Sasa kama imeshindikana, manake hata wao Simba wanasema kama mbwai na iwe mbwai.
Ndio. Ndio.
Tunasema dawa ya jeuri ni kiburi. Kwa hiyo namba 20 tunasema tunaistawisha, manake tunayotoa. Kwa hiyo manake hakuna heshima yote ambayo imeonyeshwa kwa Jonas Mkude, kwa sababu wana wenyewe wanaamini kwamba pengine Mkude hajawaheshimisha kama vile ambavyo walitarajia.
Ndio.
Lakini hii imekuwa ni kama kawaida. Unajua wachezaji wengi ukiangalia ambao wamecheza kwenye vilabu hivi Simba na Yanga, wengi ambao wanapewa heshima mpaka sasa kwenye vilabu hivyo ni wale ambao wamestaafu soka na either walitoka kwenye vilabu na hawakwenda upande wa pili wa timu yoyote kati ya hizo, wakaenda kwenye timu zingine au wakastaafu moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wale ambao walikuwa wanafanya vizuri sana lakini walivyoamua tu kucheza katika timu zote mbili hizi, heshima yao inakuwa kama haina nguvu sana. Na hiyo ni mifano ambayo ipo wazi kabisa. Kuna wachezaji wengi ambao pengine walistahili kuweza kupewa heshima hiyo kubwa kutokana na makubwa ambayo wamefanya kwenye vilabu, lakini kwa sababu tu walichanganya timu hizi zote mbili, heshima inakuwa kama imeyeyuka vile, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kwa Mkude of course, pengine angebaki tu kama kustaafu ama kwenda kwenye timu nyingine sio Yanga, manake heshima ingekuwepo pale pale.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa jinsi taratibu na tunasema na siasa za mpira wetu, manake tayari anaonekana kama ni msaliti na vitu kama hivyo, na huenda pengine yeye si msaliti kwa sababu yeye anafanya kazi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ofa imekuja na mmemwacha, yuko free agent, anaenda kuingia kwenye, kwa sababu anaendesha maisha yake naye ana familia yake anamtegemea, amekubali kusign kitu ambacho nadhani kiko tofauti sana.
Kabisa.
Unajua Kwa wenzetu mtu anaweza akachezea Real Madrid na akaenda kucheza Barcelona na bado akarejea na akawa ni mtu vile vile tu kawaida tu.
Ndio. Kabisa.
Ni vitu ambavyo vina kawaida. Akacheza Manchester United, akacheza Manchester City na bado akapewa heshima yake vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani sasa kinatakiwa kiweze kuangaliwa. Na unajua kila sehemu ina kacha yake. Kwa mpira wetu wa ndani kacha yake ndio hiyo ino, huwezi kuipinga.
Ndio.
Yaani kwamba lazima tu hizi timu zina msuguano. Na umeona sasa hivi trend ambayo itaenda ni ya namba 20. Sasa kuna vingi vinaweza vikatokea hapa na itakuwa ni mijadala mikubwa kwenye mitandao na kama hivyo, kwa sababu ya namna ambavyo tunafahamu siasa za timu zetu.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba Simba wao wenyewe ndio wanamiliki hiyo jezi. Kama waliamua kumheshimisha na bado wamebadilisha, basi tutabidi tuwatafute sasa, tuambie nini kimetokea hapa katikati. Pengine Mkude sasa amewakwaza kiasi gani, au mmeona mnampa heshima gani nyingine, au bado ile sherehe inaendelea. Huenda kwa sababu tunaweza tukazungumza hapa, kumbe wameshazungumza, lakini ni ngumu kwa sisi kuelewa ambao tunafuatilia swala la soka la Tanzania kuelewa kwamba, yani kuamini kwamba ipo siku Simba Yanga watamruhusu Mkude aende kaage kwenye tukio la Simba, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio, kwenye Simba Day. Ndio, ndio.
Yaani automatically hakiwezekani.
Unajua Baraka, tumezungumzia swala hilo la jezi, ukasema kwamba pengine ni jezi B au
Yeah. Yeah. Inawezekana ni 20 B.
Umenikumbusha story moja ya Ivan Zamorano, kama utakuwa unamkumbuka.
Yeah.
Zamorano alikuwa Internazionale Milani pale.
Yeah.
Sasa wakati fulani Zamorano alikata na kipiga pale Internazionale Milani, alikuja Ronaldo de Lima.
Delima, yes.
Sasa Zamorano alikuwa anavaa jezi nambari 9 mgongoni.
Yeah.
Sasa baada ya de Lima kufika pale Internazionale Milani, ikabidi sasa, kwa sababu kipindi hicho Ronaldo alikuwa ni mkubwa kweli kweli, ikabidi sasa Ivan Zamorano alipoona hiyo jezi namba 9 utampa Ronaldo de Lima.
Yeah.
Umeona? Sasa Zamorano akasema sawa, mimi nitampa. Lakini sasa hii ndio namba yangu ambayo mimi ninaipenda.
Ndio namba yangu, yeah.
Bwana bwana, sasa wewe utapata namba 10. Umeona? Wakati huo namba 10 alikuwa anavaa Roberto Baggio.
Bado yes.
Sasa Baggio akasema mimi bwana hii namba 10 siwezi kuitoa.
Inawezekana.
Sasa alichokifanya Ivan Zamorano, jezi yake ikawa imeandikwa namba 18, lakini kwenye namba 18 katikati kuna jumlisha pale. Yaani kwamba 1 jumlisha 8 unapata 9. Na ni jezi ambayo alikuwa anaivaa katika mashindano yote alipokuwa Internazionale Milani pale.
Hatari sana. Hawa wachezaji wana falsafa zao na wana kile ambacho nakiamini.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Wanaamini ni katika namba. Unajua hata namna ya kushangilia wachezaji, wengi wanashangilia kwa maana maalum.
Ndio.
Yaani ukiona style ya kushangilia mchezaji, ukifuatilia kiundani, utakuta kuna historia fulani ya namna anavyoshangilia.
Ndio.
Sasa hata hizi namba wanaamini katika nyota kwamba hii ndo namba mimi ya mafanikio yangu.
Ndio.
Kwa hiyo kasha calculate mambo yake sasa unavyokuja kuja from nowhere, lakini sasa huwezi kumbishia mtu kama Delima kwa sababu yuko ni mkubwa.
Ndio.
Unafanyaje?
Na kipindi kile Zamorano kupitia jezi hiyo hiyo ya maajabu ambayo alikuwa ameiweka 1 jumlisha 8 ambayo anapata 9.
Yeah. Yeah. This
Jezi hiyo pia iliweza kufanya makubwa sana, na kipindi hicho ilikuwa mwaka 98 aliweza kuifanya Internazionale Milani ibebe taji la UEFA kwa mwaka wa 98.
Yeah, sure.
Kwa hivyo kweli wachezaji hawa wana namba, yani siri zao pengine namba wanakuwa wanaziamini kweli kweli katika jezi zao.
Yeah. Wanaamini ya kabisa. Yeah.
Bwana, sasa tutoke huko bwana katika habari hizo za Simba Sports Club, na sasa tutazamie taarifa nyingine. Bwana, juzi Baraka, tulikuja na taarifa hapa kutoka kule Tunisia. Tunafahamu Azam wako kule Tunisia wakifanya ile pre-season, na nafikiri hii ni wiki ya mwisho.
Yeah.
Sasa jana ulifanyika mchezo pale ambapo mchezo wa kirafiki ulimalizika ama haukumalizika, naweza kusema hivyo, baada ya vurugu za hapa na pale kuweza kutokea, ambapo Azam aliweza kucheza na Stade Tunisien, ambapo Azam wakaukatisha mchezo huo dakika ya 60 kutokana na yale yaliyosemekana kwamba hayakuwa yakiungwana katika mchezo huo wa kirafiki. Sasa katika mchezo huo tulimsikia afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe alitupa taarifa kwamba Edward Charles Manyama aliweza kuvunjika mkono katika mchezo huo wa siku ya jana. Sasa hapa anatueleza ni kwa namna gani mambo yanavyoendelea huko, lakini pia hali ya Edward Charles Manyama iko vipi. Huyu hapa afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe under 17 akizungumza kuhusiana na taarifa hiyo.
Tangu ambako tulikuwa tumeipanga ilikuwa ni mchezo dhidi ya Stade Tunis, alafu tunacheza na Club Africain. Unfortunately jana tumeenda kwenye mechi ambayo pia Club Africain walikuwepo, nadhani ni kwenye maandalizi yao pia kwenye kuelekea mchezo wetu wa kirafiki, lakini mwalimu ameona ni busara kutokana na hali ambayo amekutana nayo wachezaji wetu jana, na ukizingatia kwamba siku ya mechi asubuhi lazima wanaendelea na session yao ya mazoezi kama kawaida, then jioni wanakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo hakuona kama kuna umuhimu tena kuendelea na hiyo mechi kwa sababu mechi nne ambazo tumeshacheza za kirafiki zinatosha, tatu zile za kwanza ambazo tulimaliza zote na hii ya nne ambayo iliishia kwenye dakika ya 60. Lakini kwa upande mwingine pia tunashukuru kwamba mchezaji wetu Edward Charles Manyama anaendelea vizuri.
Kwa hiyo tunachosubiri ni vipimo vyake vya mwisho tuone kwamba vitatuambia ni damage kubwa kiasi gani. Baada ya hapo atakuwa na sisi sehemu ya timu kurejea Dar es Salaam ikiwa ni siku moja kabla ya kukamilisha kambi yetu hapa.
Naam, huyo ni afisa habari wa kikosi cha Azam FC Hashim Ibwe akizungumza kuhusiana na ile pre-season yao huko Tunisia. Tutoke huko sasa Tunisia kwa wanalambalamba. Turudi tena hapa hapa ambapo wanabaraka sakata la baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao hawakutambulishwa ile siku ya Wananchi Day limekuwa likichukua sura tofauti tofauti kila uchao, si ndivyo?
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakutambulishwa katika siku ile maalum ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini mmoja wapo alikuwa ni Yannick Litombo Bangala, ambapo alishawahi kuwa MVP wa ligi yetu ya Tanzania bara kwa kipindi fulani.
Yeah.
Sasa maneno yalikuwa mengi na sasa tukaona hapana, tumtafute mwakilishi wake ama wakala wa ama meneja wa Yannick Bangala atueleze ni kwa namna gani ama kuna kipi ambacho kinaendelea baina ya sakata hilo la Yannick Bangala pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kunani chini ya kapeti? Trovisa Basisha ni meneja wa Yannick Bangala na hapa anatujuza kuhusiana na taarifa hiyo.
Yeah, mi nadhani mpe kwanza Bangala muda, kuna vitu ambao anafikiria, akikamilisha ataongea na yeye pia. Kuna siku ambayo na yeye ataongea, ila kuna mambo ambayo haijakaa sawa mpaka sasa hivi, ndio maana unaona mchezaji anahangaika, bado mambo haijakaa sawa. No, mi nakwambia Bangala akiachana na Yanga saa 7, saa 8 atasaini. Hicho tu jua tu, akiachana na Yanga saa 7, saa 8 anasaini. Timu nyingi wanamtafuta tu. Yeye aliandika muda kabla ya fainali, hata aliandika anataka kuondoka klabu. Unajua mambo ya wachezaji, mambo ya timu ile inakuwaga, mchezaji ameona bora badilishe, afanye aende tafuta challenge nyingine. Ya Yanga aliwaambia watafutane waongee, walikutana lakini mambo hakuenda vizuri. Nikwambia timu ipo, Yanga anakataa sasa pale, ndio maana Yanga alikuja kumwandikia barua ya kwamba waachane, lakini asicheze timu yoyote hapa Tanzania, barua ambao impossible. Hawawezi kumwambia mchezaji asicheze timu hapa Tanzania, japo kuna timu nzuri tu Tanzania na Bangala anazipenda.
Naam, hayo ni maneno ya Trovisa Basisha, meneja wa Yannick Bangala, kuhusiana na kile ambacho kimeendelea baina yake yeye na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini Baraka pia tumezungumza na Mohamed Msumi, mjumbe wa baraza la wazee la klabu ya Yanga, naye ameweza kuzungumzia ishu ya Yannick Bangala pamoja na Shaban Djuma. Ni kipi ambacho kinaendelea?
Nataka niwaambie wana Yanga wote, wanachama, wapenzi wa Yanga na viongozi wa Yanga, hali kadhalika hawa wachezaji watakiwa wawe wa kweli. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuonesha nia kutaka kuondoka Yanga. Sasa kama walikuwa wanatikisa kibiriti, unajua kwamba Yanga haimbabaiki mchezaji hata mmoja. Yanga ni mkusanyiko wa wachezaji. Na kama wao wanakimbia TFF, walikaa na viongozi wao. Wakumbuke TFF ni wasimamizi wa mikataba. Sasa wao wanataka waondoke, tumezane kabisa. Itakiwa waambie viongozi wa Yanga, kama mtapeleka kwa mkopo, sisi tunaomba mtoe chabu, lakini hawa wachezaji wameandika barua kuomba wao ondoka Yanga, walikotegemea wamefeli. Kwa hiyo wasiudanganye umma. Mapinduzi haya yameshirikisha wengi, sio ya Kibangala Juma Shabani tu. Yanga waliwatumia kwa kuwa wachezaji wa taifa la yetu, na wao ilikuwa sehemu ya maisha yao. Sasa kile kiburi chao na sio kwa Juma Shabani na yani Kibangala, kwa mchezaji yoyote kuto kuheshimu kile kilichomleta katika nchi na kujumuika yake kazi, tuko tayari waweke wazi, wasiudanganye umma. Wao waliomba kuondoka hao. Uongozi uliwaambia vipi? Kama kuna klabu inawataka waambieni waje kwetu tumalizane. Sasa huko walikotegemea waliwadanganya tu, wao walikuwa ndio mipango yao mingine. Sasa watafurahi, hiyo isiwe sababu, isifikie mahali sasa tukaanza kusema vitu visivyofaa. Ni waombe tu wafuate taratibu au warudi kwa viongozi wao wajue kipi cha kuzungumza, lakini Yanga haitishiwi nyau. Niwaambie wachezaji wote, tushafukuza timu mara mbili, tumefukuza timu iliyokamilika kina Sande Sembuli nani kina Umreo Kibwana Matokeo babake mzazi Juma Matokeo na wengine, tukaja tukafukuza, tumefukuza timu mara tatu chini ya Tambula, tukafukuza tena, wakapatikana kina Omar Salelo Malio wakaitwa Yoso. Sasa na wao waheshimu, sio wakifika hapa wale wale kwamba wao wanaweza kuipanda kichwani Yanga. Tunawaheshimu na wao waheshimu taratibu za klabu, si vingine. Kumbuka basi tunaheshimu mikataba. Alikuja Elite Makambo kuona uwezo umepungua, Yanga ilimlipa stahiki zake zote, sio huyo tu. Sawa, alikuja yule Mrundi yule, kila mchezaji kwa kama kiwango kidogo. Hawa wana kitu wakiseme, waweke wazi, waelewe klabu ya Yanga haitaburuzwa na mchezaji hata mmoja. Tunawaheshimu, wana haki zao na klabu ina haki zake. Kwa niaba ya klabu, wanaosimamia haki za wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga ni viongozi wa Yanga. Hao wenyewe waliomba kusema wanataka kuondoka, ndio maana viongozi wamekaa kimya. Sio utamaduni wa Yanga kukaa kimya. Sasa sio watakimbia timu sasa, wakiwa waseme ukweli tu. Wakisema ukweli, mimi kama Msumi niko tayari kwa kuomba viongozi wangu kwamba waruhusiwe waondoke bure na hata kitaka hela wapewe, lakini kwanza waseme kishawishi gani kiliwakuta kuomba wao kutaka kuondoka. Kama walikuwa wanatikisa kibiriti, Yanga haitikisiki hivyo.
Kama walikuwa wanatikisa kibiriti, Yanga haitikisiki kwa namna hiyo. Hayo si maneno yangu, au ni maneno ya Mohamed Msumi, mjumbe wa baraza la wazee la klabu Dar es Salaam Young Africans. Baraka Sinkala, umemsikia Mohamed Msumi hapa anasema kuna mwaka walishawahi kufukuza timu nzima na walifanya hivyo kwa mara tatu tofauti tofauti. Sembuse leo wachezaji wawili kwa dakika moja. Baraka, hili unalizungumziaje? Wachezaji wa kigeni wanapokuja hapa, wanapofanya vizuri kwa misimu fulani, basi kuna namna ambavyo pengine wanajimilikisha ule usupa Mario. Unazungumziaje hili kwa dakika moja?
Sasa unajua kwenye mambo kama hayo Wino, ni mambo ambayo nadhani kwa sasa yameonekana sana kwenye klabu ya Dar es Salaam Africans, kama yamekisiri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona tangu issue ya Faisal imekuwa mwendelezo mpaka sasa hivi naona akina Bangala na akina Juma, lakini kuna issue ya Mayele ambayo iko chini chini haieleweki, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio, kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ina maana sasa kuna jambo ambalo lazima pia tuangalie kwamba shida iko wapi. Tumewasikia pande zote mbili hapo.
Ndio.
Mjumbe wa kamati ya wazee kwa wazee wa Yanga Msumi, miongoni mwa wazee ambao nawaamini sana pia wana nafasi kubwa sana kwenye klabu ya Yanga, hasa kwenye upande wa wanachama, hasa kwenye hicho kikundi cha wazee.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Amezungumza nasema kuhusiana na haki za kimkataba.
Ndio.
Actually tunafahamu wachezaji ni wachezaji ambao wana mikataba na klabu ya Dar es Salaam Africans. Manake hawajamaliza mikataba yao, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wako chini ya miliki ya klabu. Kama kuuza mchezaji manake lazima kuna taratibu zifuatwe.
Zifuatwe, ndio, sadakta.
Yes, na taratibu ni kwamba mchezaji hawezi kutafuta tu timu wakati yuko ndani ya mkataba na timu nyingine. Kwa hiyo anakuwa miliki na timu ambayo inammiliki wakati huo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo timu ambayo inamhitaji inatakiwa iweze kuzungumza na viongozi wa Dar es Salaam Africans ili waweze kukubaliana kama wanavunja mkataba wanamlipa kiasi gani, ili maslahi ya pande zote mbili zifanyike.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia unajua mchezaji kuwepo kwenye timu sio tu kwamba yeye ndo anaipa faida timu, pia naye anapata faida kupitia timu, kwa sababu kumbuka kuna budget ambayo inawekwa kwa ajili yake.
Ndio. Kabisa. Ndio, ndio.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa ajili yake. Kwa hiyo pia kuna kumkuza katika career yake. Kwa hiyo kuna investment ambayo klabu inafanya. Kwa hiyo lazima inavyomiliki, lazima ihakikishe inapewa huduma inavyostahiki kama ile ambayo wanampa wao. Kwa hiyo kuna makosa kwa upande wa wachezaji, lakini hii inawezekana pia ikawa ni mazoea ambayo pengine kulikuwa kuna udhaifu fulani ambao upo katika vilabu vyetu katika uendeshaji, hasa wachezaji.
Ndio.
Ukiangalia asilimia kubwa wote wanatoka Kongo, na wamekuwa ni wachezaji ambao wanaamini kwamba wao wanaweza wakafanya lolote.
Ndio, ndio, ni Wakongo.
Na nimesema kuhusu Yanga kwa sababu issue tumezungumzia kuhusu na Feitoto, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini ilianza toka enzi za Morrison.
Ndio.
Unaelewa? Katika kipindi cha Morrison tuliona, yani ni Morrison ambaye alionekana kama anajua taratibu kuliko klabu na akaiendesha klabu anavyotaka, mwisho wa siku akafanikiwa yeye.
Ndio. Ndio.
Sasa nadhani hiyo imekuwa kama trend, lakini kwa uongozi wa sasa hivi wa Yanga nadhani kuna umakini fulani ameuweka, na ndio maana unaweza kuona haya mambo yanatokea.
Ndio. Hiso Dakta Leonard Peter, unataka kutia neno hapo?
Unajua hicho kinachoendelea kwa Juma pamoja na Bangala, yani nafikiri kuna za chini chini, lakini hizo zilikuwa zinasemekana kwamba Juma pamoja na Bangala wao bwana walikuwa wametikisa kiberiti, umenielewa?
Ndio. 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 Ndio.
Walikuwa wameenda kwa uongozi wa klabu wakaandika barua kwamba sisi tunahitaji kufanya nini, tunahitaji kusepa, lakini wana mkataba na klabu ya Yanga na kuna condition ambazo walikuwa wamefanya nini, wameziweka kwamba kuna hichi na hichi na hichi, tukiongeza sisi tunafanya nini, tunaondoka.
Ndio. Kusepa. Ndio. Ndio. Ameweka.
Walichofanya uongozi wa Yanga wakachukua zile barua wakaweka kapuni, wakaweka kwenye draw.
Wakaziweka kwenye draw.
Mwisho wa siku wakawa wanafanya usajili, walifanya usajili wakakamilisha, walifanya usajili wao, then wakawajibu wale Wakawajibu wale washikaji wawili kwamba bwana sawa, barua zenu zimefanya nini?
Ndio. Ndio. Tumeziona.
Tumezipata. Zambieni hizo timu ambazo zinawahitaji waje tuzungumze, waje mezani.
Yeah. Tuzungumze.
Nafikiri huku na huku na huku na huku hamna, mwisho wa siku ndio ikabidi watolewe kwa mkopo.
Okay.
Yeah, sasa ukiangalia hapo ino, tumemsikia meneja wa Yannick Bangala.
Ndio.
Yeye amesema walifanya hizo process, lakini kuna kipengele ambacho wanaona sio fair cha kwamba tunakuuza lakini usiende kwenye timu ambayo iko ndani ya nchi.
Ndio. Lakini hicho kipengele, lakini Baraka hivi kwenye mkataba maana yake ni kumlalia kweli mchezaji kweli kuna kipengele kama hicho kweli kwamba tunakuuza lakini usicheze katika klabu ya hapa hapa kweli?
Lakini nitakwambia mimi kwamba unajua ndio maana kuna hiyo conflict kwa sababu hata issue ya Faisal iliamuliwa kwa sababu ni mamlaka imesema, lakini wakampa masharti kwamba usiende Simba, nenda timu yoyote lakini sio Simba Sports.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hizi timu zetu zina hiyo tabia, na ndio maana mwanzo nikakwambia ni siasa ya mpira wa Tanzania ambayo iko kipekee yake.
Ndio. Ndio.
Yaani usipoijua siasa ya nchi utapata shida sana kuweza kung'amua mambo. Lakini kiukubwa ni kiukweli ni kwamba kinachoonekana hapa ni kwamba kuna kutokukubaliana. Huenda pengine hawa kina Bangala na kina Juma walipata timu ndani ya nchi, sio?
Ndio.
Lakini sasa wao wanasema haiwezekani, yani tukutengeneze jina sisi afu then wewe uende tu utuadhibu tena wenyewe, umeelewa?
Alafu uende maeneo. Ndio.
Kwa hiyo katika hali fulani viongozi wanasimamia mkataba kwamba bwana sisi hatujaamua kuondoa, bado tunakuhitaji. Lakini ukiangalia kwa nadharia, nadhani Dar es Salaam Africans wanajua kabisa hawa sio wachezaji wao. Hata ukiangalia nafasi zao wanazocheza wameshasajili wachezaji wengine wenye quality kama ile.
Ndio kabisa. Na mpaka namba ile namba 4 ile alikuwa anavaa Bangala amepewa bwana Yoyo.
Namba zao washaga kwa watu. Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa picha tu kwa scenario unaweza kugundua kwamba okay, kuna kitu ambacho hakiendi sawa.
Ndio. Ndio. Lakini sawa.
Kwa hiyo ina maana huenda wachezaji wanachoumia ni kwamba wanataka dirisha dogo liishe, dirisha la usajili, then wakwambia okay, free, nenda, unaenda wapi sasa?
Unaenda wapi sasa? Unanikomoa sasa bwana.
Umeelewa? Anaweza kusajiliwa sehemu nyingine lakini asicheze michezo ya kimataifa.
Lakini Shabani Juma nafikiri amekwenda TP Mazembe. Nimeona taarifa hizo kwamba Shabani Juma amejiunga na TP Mazembe. Kivumbi bado kipo kwa Yannick Bangala. MVP, Mr MVP. Na Singida. Sijaona jina lake.
Yeah.
Sijaona jina lake, nimeona jina la Ambundo kwa kwenye Singida pale.
Hizo hiyo ni tetesi kwa sababu Yanga hawajasema kwamba tunaachana na mchezaji huyu.
Ni tetesi ndio. Ndio.
Umeelewa? Sio official. Hata of course watu wanajaji sana kwamba katika kwenye peji yao hawajasema tunaachana na wachezaji.
Hawajasema, lakini Baraka, mimi kwenye page ya TP Mazembe nimeona kabisa ni Juma Shabani.
Lakini hata kwenye utambulisho
Kati ya uzi wa TP Mazembe kwenye training session.
Sio picha ya zamani.
Bwana, tumehitimisha hivyo kwa upande wa taarifa za nyumbani, na sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea Roland Peter yuko hapa kukupeleka katika duru za kimataifa. Hii ni Angaza Viwanjani, tamati ni saa 3 kamili za usiku. Innocent Barnabas ndio jina langu, alikuwepo hapa Baraka Sinkala, na sasa ni wasaa wa Angaza Viwanjani katika upande wa kimataifa, na Leonard Peter yuko hapa kamili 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 kabisa.